Kundi maalum hususani wa viungo ni mtihani mkubwa sana. Ashumu hivi nilivyo, niwe sina visaidizi, niwe nabebwa napelekwa hapa na hapa, nani ataweza? Lakini kwa hiki ambacho mmetujali nacho, mtakuwa mmeisaidia hata familia kule ambao sisi ni, yani sisi tunakuwa tegemezi kwa wale, mtakuwa mmewaokoa kweli kweli.
Basi tumekuwa na tabia ya kila mwaka kusherehekea siku hii ya kuanzishwa kwa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari. Katika moja ya jambo ambalo tunalifanya katika hii wiki ya bandari ni kugawa kwa jamii kile ambacho tumekipata. Kwa mwaka huu 2023 tumependelea na tuko hapa katika hospitali ya Korogwe, tumekuja kugawa msaada wenye thamani ya shilingi milioni 10. Tumegawa viti 10, wheelchair 10 yenye thamani ya shilingi milioni 4 na tumegawa mashine ya ECG kwa ajili ya matibabu ya moyo. Vyote hivyo vina thamani ya shilingi milioni 10. Lakini tutaendelea kadri siku zinavyokwenda kusaidiana hicho ambacho kitakachopatikana kuweza kusaidiana na kuweza kutatua shida hizo za siku hadi siku katika hospitali hii.
Kikubwa mnachokifanya leo ni kuunga mkono jitihada na juhudi za serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuboresha miundombinu ya sekta mbalimbali, afya ikiwemo, lakini zaidi kuhakikisha hizi huduma zinasogelea wananchi.